Revelation.
Unapolielewa neno, umeelewa unabii. Unakielewa unabii, umeelewa nini?
Neno.
Kwa sababu ni kitu hichi Kwa nini?
kimoja.
Unabii ni sauti ya Mungu. Unabii ni neno la Mungu.
Oh yes.
Neno Mungu anasema. Unabii Mungu anasema.
Oh yes. Teachers daddy, teachers.
Ngoja, ngoja. Angalia, ukisoma kitabu cha kwa Yeremia, Ezekieli, sikia hapo, nalo neno la Bwana likanijia kusema.
Oh yes.
Nalo
Neno la Bwana likanijia kusema.
Kwa lugha nyingine pale tukimwondoa Yeremia pale au nabii ambao Mungu alikuwa amemtumia pale, tunaweza kusema nalo neno la Bwana likarudia kusema.
Oh yes.
Yeah? Ukisoma kwenye Yohana 1 pale 1 anasema neno alikuwa nani?
Mungu.
Neno hapo mwanzo kuna nini? Na neno.
Na neno.
Na neno alikuwa nani? Mungu. Kuna sehemu pale. Hapo mwanzo kulikuwa na nini? Na neno.
Na neno.
Naye neno
Alikuwako kwa Mungu.
Naye neno alikuwa nani?
Alikuwa Mungu.
Naye neno alikuwa Mungu.
Mungu.
Naye neno alikuwa Mungu.
Mungu.
Kwa lugha nyingine, unapofundisha Biblia, unaposoma Biblia, ni Mungu anasema na wewe.
Oh yes.
Umeelewa hapo na kuchanganya? Kwa hiyo neno ni Mungu anasema na wewe. Unabii ni Mungu anasema na wewe. Sio kitu kimoja.
Oh yes. Ni kitu kimoja. Revelation. Oh yes.
Kwa ukipenda unabii, penda neno. Kwa sababu neno na unabii ni kitu hichi Kwa sababu nabii atabiri kwa uwezo wa kibinadamu, nabii anatabiri kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ulioko ndani yake.
Kimoja.
Na ule uwezo unaotokana na ukitaka kupima unabii, ule uwezo wa kutabiri kwake lazima uendane na neno. Uwezo wa kujua kwamba unabii unaendana na neno, lazima una uwezo wa kulielewa neno. Kama unakochanganya?
Nakuelewa.
Unanielewa?
Oh yes.
Kwa unapokuta kanisa ambalo linajua neno, ni kanisa ambalo linajua kusikia sauti ya Mungu.
Oh yes. Power.
Na hiyo kanisa ndani yake unabii hauna shida. Watu wanapokea unabii kwa urahisi na wanafunguliwa kwa urahisi.
Oh yes.
Lakini unapokutana na kanisa ambalo halijui neno, hilo kanisa utapiga kelele. Kuna kukariri neno na kuna kulijua neno. Kujua Mathayo 7:7 imeandikwa ombeni nanyi mtapewa, sio tatizo. Unaweza kuwa umekariri, tuambie maana. Unapolifunua neno, mwenye uwezo wa kulifunua neno ni Roho Mtakatifu ndani ya mtu. Nakupa misamiati na nakupa misamiati, unanielewa?
Nakuelewa.
Kwa unapokuwa na neno, maana yake una unabii. Sababu neno ni sauti ya Mungu, unabii ni sauti ya Mungu.
Oh yes.
Ni sauti ya Mungu ambayo ilikuja kwa wanadamu, ilikuja kwa wanadamu, kwa watumishi wake. Mungu akasema nao, wakaandika kitabu. Kitabu cha Elia, kitabu cha Musa, kitabu cha Yeremia, kitabu cha Daniel. Maana yake ni Mungu alisema nao, wakaandika. Walipoandika yale maandiko, wakaandika, wakatengeneza nini? Biblia. Umeelewa hapo sasa?
Amen.
Umeelewa hapo sasa?
Amen.
Sasa unapokutana na kanisa ambalo limependa neno, lile kanisa pia miujiza. Nini?
Miujiza.
Ni kama watu wanaokunywa maji. Ukitaka kunywa maji yako unafungua tu. Unajua kumuuliza jirani yako, nipe maji, ninywe maji au nisinywe?
Hapana.
Yeah?
Hapana.
Sababu kila mmoja ana maji. Kila mmoja anafungua tu.
Oh yes.
Kwa sababu kila mmoja ana neno la Mungu ndani yake.
Oh yes.
Muujiza anaufungua tu na kunywa kwake.
Amen. Woo.
Sijajua kama kuna mtu mmoja amenielewa hapo.
Oh yes.
Umenielewa sasa hapo?
Ndio.
Ila shida ya kanisa la leo, sema kanisa la leo.
Kanisa la leo.
Shida ya kanisa la leo halipendi neno. Lakini wanapenda uongo. Ukikuta sehemu ambapo mtumishi wa Mungu anazungumziwa, uko makini kumsikiliza juu ya habari yule mtumishi anayemzungumzia mtumishi mwingine. Lakini ukikuta neno la Mungu linazungumziwa sehemu, ukianza kusikiliza unaanza kusinzia.
Kabisa.
Eh? Ngoja. Ukikuta habari ya Nabii Frank inasemwa sehemu na unapenda kusikiliza ile habari za Nabii Frank, utakaa na anamsema, anasema, anahubiri Nabii Frank. Anasemaje? Na yamkini unanichukia. Yule ni Mungu, Mungu. Huyu mchungaji uko sahihi kabisa.
Kanisani. Kwa nini? Hawapendi neno, wanapenda umbea. Unajua kuna umbea pia kanisani. Unajua kuna umbea mtaani, kuna umbea kanisani. Umbea kanisani kusikia habari ya watumishi mambo mabaya mabaya. Ukianza kujikuta unafuatilia habari mbaya mbaya za kanisani za watumishi, zile habari mbaya mbaya ni tu umbea wa kanisani.
Oh yes.
Eh?
Ni wazi.
Eh?
Kabisa.
Tukienda kule mtaani, tukutana na ule umbea wa Kiswahili kule, umbea wa Kiswahili, tunasema umbea nini? Umbea nini?
Mtaani.
Unaweza kupenda kulisikiliza neno.
Penda kulisikiliza neno.
Usipende umbea.
Usipende umbea.
Umbea unaona msaada wote kwako.
Umbea hauna msaada wowote kwako.